Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya Kaa. Kuandika vitu vyako vya umuhimu sehemu. Kupata ukumbusho mzuri kutoka kwa mtu. Kukanyaga kwenye kitu kichafu na kuchafuka. Dhamira mbaya ya mtu haitokuathiri. Kumfanyia mtu jambo atakalolipenda. Kutoshtushwa kwa madhara yatakayotokea. Nyota ya Samaki. Kuibiwa kitu. Kujilaumu kwa uzembe utakaotokea. Kupata ujauzito kwa mwanamke au kumpa mtu ujauzito ikiwa ni mwanaume. Kutotulia sehemu moja. Kuhuzunishwa kwa kisa cha mtu. Kuugua au kuumwa. Utahisi ugumu wa jambo kufanyika. Mtu kuwa na namna mbaya kwako. Kwa baadhi yenu mtafikia kusuluhisha jambo. Utamwoneshea mtu hali ya kuwa humfikirii ikiwa unaumizwa na matendo yake. Kuota umeiona maiti ni ishara ya kupata pesa, ila tafsiri itabadilika kulingana na utofauti utakaojitokeza. Kuamka kwa kupiga chafya, kuna jambo utakalolidhibiti. Nyota ya Nge. Kuapishwa mahakamani, kusema ukweli unaoujua, kumwangalia mtu kwa hasira. Utani wa mtu utakuwa na ukweli ndani yake. Kuugulia maumivu ya jeraha. Kupata hoja utakayomshinda mtu. Kuruhusu mtu ajirudi kwako. Utatumia muda mwingi kuyatafakari maneno ya mtu. Kuhisi mtu amekurupuka kufanya chaguzi. Kulipa bili ya mtu. Kumfanya mtu awe na furaha. Utajitahidi kuwa mwema kwa mtu ili asikufikirie vibaya. Nyota ya Mapacha. Utajiweka mbali na mtu kwa muda. Kutokwa na damu puani. Kumhitaji mtu afanye kitu kwa ubora. Tukio kutokea ambalo ulishaliota. Kuhakikisha kitu katika hali ya usalama. Kujifunza kitu. Kupenda sana kutumia pilipili. Kulihangaikia jambo kwa umakini. Kupata vitu vingi kwa unafuu. Nyota ya Mizani. Kupanda usafiri utakaokoswakoswa kwa ajali. Utashuhudia tukio litakalo kushtua moyo wako. Mtu kukufananisha. Kurudia kosa ulilowahi kulifanya. Wengi wenu mtakuwa wenye bahati. Kwa baadhi kuhisi mtu uliyekuwa naye utaachana naye kwa kuwa kutokuwa na maelewano mazuri kwenu. Nyota ya Ndoo. Maelewano mazuri na mtu. Kufikiria sana mwisho wa kitu. Kuwaza jambo likitokea kuwa itakuwaje. Kukabidhiwa pesa kwa jambo fulani. Utaacha kumjulisha mtu jambo. Kuondoa kinyongo moyoni mwako. Kumwelewesha mtu kitu asichokijua. Miguu kuvimba au kuuma, hasa sehemu za maungio. Kuelekea pazuri katika hali ya mafanikio ulioipambania kwa muda mrefu sana. Nyota ya Ng'ombe. Kupenda sana kuangalia mawingu. Kuna ujumbe unaoufikisha sehemu kupitia nguvu yako ya asili. Kuwasiliana na mtu kwa hisia. Ulilolihitaji ndilo litakalotokea. Kumfanya mtu akuogope. Kupatiwa kitu utakachokuwa na shaka nacho. Kuhisi maumivu kwenye taya. Kumwambia mtu kitu atakachoshangazwa nacho au kukifurahia. Nyota ya Ng'ombe. Kesho yako ni nzuri ikiwa utaitengeneza leo yako kwa ufasaha na kwa ubora. Nyota ya Mbuzi. Wiki hii wengi wenu mtapata furaha. Kutunza amana ya mtu. Kufikisha taarifa kama ilivyo. Kutokuwa na shaka kwa mtu mwenye kuwekewa wasiwasi na wengi. Kuandika sana mambo yako yenye umuhimu, hasa kwa kazi au yanayokuhusu. Kuruhusu mtu afaidike kwa jambo alilolitendea kazi. Kuwaacha watu wakiwa na maelewano mazuri kwa ajili yako. Nyota ya Mashuke. Kuzushiwa ubaya ambao moyoni mwako utaumia. Kila ukifika sehemu ambayo si salama huwa na mashaka nayo. Kuhisi vitu vingi hata ambavyo wengine hawavijui. Kupenda kutembelea kwa fimbo au kuishika kila wakati. Kukwepa kitu kwa haraka kabla hakijakufikia. Ikiwa ni mtibabu, basi wewe ni mtibabu halisi usiyejijua. Mwenye kupenda kukilinda cha kwako na vinginevyo pia. Unapoumwa hakuna dawa asili inayokukataa.
Mikono yako itaonyesha ishara ya kupata kitu kizuri wiki hii. Utapishana na nyoka au kuwaona sana. Kuna jambo unakaribia kulifanikisha. Nyota ya mashuke. Nguvu yako ni kwamba wewe si rahisi kwa kuzurika katika hali ya kishirikina, japokuwa unapitia mengi sana. Ukiona unashika fimbo mara kwa mara, tambua una uongozi wa namna fulani. Kalma yako ni lazima utaitekeleza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nyota ya Simba. Subira yako kuwa na heri sasa. Utafikiria jambo zuri la kulifanya. Kuna kitu cha kushangaza utakiona. Utampa mtu nafasi ya kuwa karibu na wewe. Chaguo lako la pili litakuwa lipo sahihi. Mtu kuonesha upendo kwako. Kuna muda utakuwa hujiamini. Utahitajika ufanye kitu ili kupata kitu. Sherehe kuongozana kwenu. Nyota ya Mshale. Kuna kitu utataka kufanya ila utajishauri sana. Kuiona njia sahihi ya kumkwepa mtu au kufanya jambo. Utakuwa na maamkizi mazuri. Kujuana na mtu atakayefanya uwe na furaha. Utauficha ukweli ndani ya moyo wako. Utahisi kubarikiwa kwa wengi wenu. Kufanya sana maombi ya usiku. Nyota ya Punda. Mtu kukupa mashaka. Utakuwa na kasi sana ya ufanyaji wa kitu. Kutoa sisimizi wengi kwenye chakula. Kuna uadui utakaojitokeza na kuujua. Kumwongelea sana mtu kwa jambo zuri. Kumpenda mtu kutokana na hali yake. Kupata ujumbe utakaosoma kwa umakini. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.